Wajhu dalala, tuangalie kwenye aya walioitoa kama ushahidi, njia yao na muongozo wa dalili ni ipi? Anna la asla baqa'u llaili, hakika ya asli ni kubakia usiku, hata yatabayana dukhulu lfajri, mpaka ibainike kuingia kwa alfajiri. Yani kwamba wakati wa usiku unapokuwa umeingia, Muislamu anaruhusika kufanya nini? Anaruhusika kula, anaruhusika kumwingilia mke wake, yale yote aliyokatazwa mchana akiwa amefunga, kipindi cha usiku anafanya nini? Anaruhusika kuyafanya mpaka wakati utakapoingia kipindi cha nini? Cha alfajiri. Wa dhiddu tabiyini, na kinyume cha ubainifu, ashaku wa dhannu, ni ile shaka na dhana. Kinyume cha yakini ni nini? Ni shaka au dhana. Wa min alqawaidi alfiqhiyati almuqarrarati, na miongoni mwa misingi ya fikihi ambayo iliyokamilika, anna alyaqina la yazulu bishaki, kwamba ile yakini haiondolewi na shaka. Yakini haiondolewi na shaka. Nitakupeni mfano. Mfano, umeingia hapa wataka kuswali, wakati wataka kuswali ukaanza kujenga shaka juu ya udhu wako, sawa eh? Je, udhu wangu uko sahihi? Mimi sijakwenda chooni au mimi sijatoa upepo? Wakati una shaka, watakiwa uweke yakini ya kwamba mimi sikwenda chooni na wala sijatoa upepo. Ukiwa na yakini hiyo, unaruhusika kuswali. Lakini mathalan ikiwa umesimama bado una shaka yako mpaka waingia kwenye swala, Allahu akbar, akili yako inazunguka, mimi nafikiri nilikwenda chooni, mimi nafikiri nilitoa upepo, basi swala hiyo haiwezi kukubalika amama Allah. Kwa sababu gani? Ile shaka alikuwa iondolewe na yakini, uthibitishe sikwenda chooni, sikutoa upepo. Lakini maadamu bado akili yako ina kliki ya kwamba mimi nilikwenda chooni, nilitoa upepo, tayari hiyo ni shaka, haiwezi kuondoa ile yakini. Alo, mwanielewa vizuri hapo eh? Sasa hapa asema fama dumna lam natabayana alfajra, maadamu yule ambaye kwamba sasa aliyekula kile kipindi ambacho wakati akidhani ni kipindi cha daku bado haijambainikia kwamba sasa ni wakati wa alfajiri, falana an nakula wa nashraba, sasa tunatakiwa tule na kunywa. Yeye ameamka yule mtu, baada ya kuamka yeye yakini na imani yake aliyokuwa nayo, sasa ni wakati wa nini? Wadaku. Jamaa akajipiga tu, na sheria inakuruhusu kama haija kubainikia kwamba ni kipindi cha alfajiri, hufai kula, kula mpaka uthibitishe na uwe na yakini wakati wa alfajiri sifai kula. Lakini jamaa yeye alijua sasa ni wakati wa kula, akajipiga tu, akajipiga tu. Akija akitaamaki ni kipindi cha alfajiri. Sasa ile yakini yake tunatakiwa tuiangalie, ambayo kwamba aliyokuwa nayo akala na wakati ni kipindi cha alfajiri. Tumeelewana vizuri eh? Sasa huyu bwana inakuwaje? Ndio pale pale tunarudi, maadamu alijua na yakini kwamba ile ni kipindi cha daku, basi swaumu yake inakubalika. Lakini lau mathalan engekuwa na shaka ni wakati wa daku au si wakati wa daku, ina maana wakati huo kama ingekuwa na shaka kisha alafu akala, swaumu yake isingekuwa sawa. Alo, mmenielewa? Lakini kuweni makini. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumtii, kitabu nambari 6 ukurasa 394. Thaniyan, dalili ya pili, qauluhu jalla wa ala, neno lake Mwenyezi Mungu lilotukuka, Rabbana, Mola wetu mlezi, la tuakhidhina in nasina, usituadhibu waja wako, usitutese waja wako kwa kuyasahau yale ulotuamrisha tuyafanye tukayaacha, au akhtana, au tukakosea kwa kuyafanya yale uliyotukataza tusiyafanye. Mwenyezi Mungu usituadhibu kwa hayo.
Hii ni Suratul Baqara aya 286. Wajhu dalala, muongozo wa hii dalili ni nini kwenye hii aya? Ni mambo ya ilmu, kuweni makini eh? Anasema anna man akala au shariba, hakika yule mwenye kula au kunywa, jahilan, hakiwa hajui, bidukhuli wakti alfajiri, kwamba wakati wa alfajiri umeingia, fahuwa mukhtiun, huyu mtu kakosea kosa la kawaida. Wal khata'u ma'fuun anhu, na hili kosa linasamehewa. Yeye alikusudia kula? Hakukusudia kwamba wakati huu ni wa alfajiri alafu mimi nala, hakukusudia. Yeye alikula kwa makosa. Baada ya kula ashashiba, ashamaliza, ndio inakuja kumbainikia, oh, kumbe ni alfajiri tayari ishaingia, watu wenyewe washaswali. Maadamu ya kwamba hakukusudia kwenye kukosea, saumu yake ni sahihi, kosa hili bado linasamehewa. Alo, mmenielewa vizuri eh? Naam. Thaniyan, tukienda katika upande wa dalili ya upande wa pili, mina sunna, kutokamana na mafundisho ya Mtume. An Asmaa binti Abi Bakrin radhiyallahu anhuma qalat, kutoka kwa Asma, huyu ni mtoto wa Abi Bakar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee mtoto na baba yake. Amesema Asma, aftarna ala ahdi nabiyi sallallahu alayhi wasallam, tulikula tulifungua katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, yauma ghaimin, siku ambayo jua lilikuwa limezongwa na mawingu. Maana yake alikuwa hatujui, tuelewana vizuri eh? Tukajua kwamba sasa hivi ni wakati wa nini? Wa kula. Jua limepotea, limezongwa na mawingu. Thumma talaat ash-shams, baada ya kula jamaa, kisha jua likachomoza. Ni wakati wa nani huo? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na anayesimulia habari hizi ni mtoto wa nani? Abi Bakarin radhiyallahu anhu. Tuelewana vizuri? Anasema tulikula katika zama za Mtume, yani ina maana walikuwa wamefunga. Sasa jua lilipokuwa limepotea, limezongwa na mawingu, jamaa wakajua magharibi hiyo, masufuria yakaanza kutolewa sasa, watu wakaanza kujipiga sasa, wakala wakala. Baada ya kuwa washapiga vyakula vyao, mara wanaona jua ndio hilo sasa. Habari ni tofauti sasa, na washajipiga washashiba sasa, inakuwaje hapa? Tutaona maulama wanasemaje. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1959. Wajhu dalala, tuangalieni njia ya dalili ya hii hadithi sasa. Maulama wanasema annahu lam yunqal annahum umiru bilqada, hakika hakuna sehemu yoyote kwamba watu walinukuu kuamrishwa waliokula wakati ule wailipe ile siku. Hakuna sehemu yoyote. Mtume hakusema walipe, wala hakuna sahaba aliyenukuu maneno hayo kwamba waliambiwa walipe. Wa idha kana hadha fi akhiri nahar, ikiwa hawa jamaa walikuwa wamekula kipindi cha mchana mwishoni mwishoni, wakidhani jua limefanya nini, limezama. Fa awwaluhu min babi aula, basi mtu kula mwanzo ni bora zaidi. Lianna awwalahu ma'dhunun lahu bil akli wa shurbi fihi, kwa sababu ule wakati wa mwanzo watu walikuwa bado wameruhusiwa kula na kunywa ndani yake. Wale walikuwa wamefunga na hawa walikuwa bado wameruhusika kula. Jamaa kala akidhani ni wakati wa daku. Sasa huyu aliyekula wakati wa daku akidhania ndo wakati wa daku ni bora zaidi kuliko wale waliokula kipindi cha mwisho cha mchana. Hata yatabayana lahu alfajru, mpaka ibainike kwake yeye alfajiri. Alo, tuelewana vizuri hapo eh? Haya ni masala ya kielimu, kuweni makini sana. Nenda kwenye kitabu Sharhul Mumti'i Libn Uthaymin, kitabu nambari 6, ukurasa kuanzia 333 mpaka 394. Hiyo ni kauli ya kwanza, na dalili zao ni hizo, wakisema swaumu ya mtu huyo ni sahihi. Kwa sababu gani? Hakukusudia kula kipindi cha alfajiri, bali alikula akijua ni wakati wa daku, lakini baada ya kula ndipo ikaja kumbainikia yeye kumbe ni wakati wa alfajiri, na watu wenyewe washaswali alfajiri. Kwa hiyo hili ni kosa ambalo kisheria linasamehewa, kwa hiyo saumu yake ni sahihi.